Aisee, nina maumivu makubwa, na maumivu makubwa kutokana na hiki kilichotokea, na hili swala mliweke mtandaoni watu wajue ya kwamba mimi nimecheza mpira sana, nimecheza mpira mimi.
Pole sana kwa.
Kabla ya kazi zingine nilijua nitatokea kwenye mpira, lakini baadaye kutokana na majukumu ya maisha nikaama nikaenda kwenye biashara nyingine. Mpira wa Tanzania unaendeshwa ovyo sana. Ikiwa wanachokifanya serikali sio kizuri, wakiangalie, na kama napo hawawezi basi uongozi wa Simba, Simba mmeianzisha wenyewe, haijaanzishwa na CCM wala Chadema wala ACT wala nani. Tutoe timu yetu tuipeleke sehemu nyingine ikashiriki huko kuliko kuendelea kupata maumivu. Hiki kinachotokea ni unyanyasaji wa kijinsia. Yaani tumekuwa sasa sisi kama watu wasiokuwa na haki. Hatuna haki ndani ya nchi hii, hatuna haki ndani ya serikali hii, kwa sababu huwezi kufanya vitu vya namna hii. Naomba uniambie, wameita marefa, wamewatoa Misri huko. Naomba uniambie ile pena ni pena ile inayostahili kuwa pena? Goli la pili lile si offside kabisa, imeonekana offside pale. Watu wanaangalia kwenye runinga, utaenda utaangalia, utakuta offside kabisa ya wazi. Ile pale sio pena hata kidogo. Yaani na wao wanaletwa, wameambiwa inatakiwa huyu mtu akashinde. Asiposhinda basi hela yenu hampewi. Ndio lililotokea hapa. Si ila nashukuru Simba, tulichokuja kukifanya ni kuheshimu katiba. Tulikuja kuheshimu katiba na kumheshimisha Mama Samia na kuendelea kulinda soka letu, kwa sababu sisi ndo tumelitangaza kimataifa. Kwa hiyo tukisema tulibwage chini, tutaonekana sisi hatuna akili timamu, tutaonekana kama wao, na sisi hatutaki kufanana na hawa manyumbu. Hawana akili wa kusoma, ndio maana unaona kesi zao zote wanafeli. Kila kitu wanachokishtaki wanafeli kwa sababu hawakusoma, na hata mpira wanauendesha kiuchawi. Hawana uwezo wa kucheza mpira kwa uwezo. Mtu unatafuta goli moja ili uende klabu bingwa, uende hatua ya nani, unakosa, unaishia hapa kuchezea Benjamin Mkapa. Kwa nguvu yako unakuja kuwekeza hapo na baki unaroga uwanja mzima. Wana Simba tunacheza hatuelewi, lakini tunashukuru. Ila ninachokishukuru, uongozi wangu uko vizuri, klabu yangu iko vizuri, sidai chochote, wamefanya vizuri. Na mimi kwa hili tulilofanya la kuleta timu uwanjani nimependa. Nashukuru kwa matokeo, na wanasimba wote mlipo, tuendelee kupeana moyo, tusizungumze maneno mengi kuwajibu hawa, watapata nafasi ya kutuattack sisi. Tusizungumze sana, nashukuruni.
Asante sana.
Hatuna changamoto yoyote kwa sababu hili tumekuja tumeliandaa. Tulichokikataa blaza ni sisi kuonekana wapumbavu kama wao. Lakini sisi tungesema twende kihaki na kisheria, tusingeleta timu, kwa sababu kiangalia hatujapewa sababu iliyosababisha tarehe 15 mechi isichezwe. Hakuna sababu hata moja. Kwa sisi tuna elimu, tumesoma, wanasimba wote wanajitambua, viongozi wanajitambua. Tungesema twende kisheria, sisi tusingeleta timu na tungepewa haki yetu. Lakini tumekuja tu kulizisha soka la Tanzania. Wale wa kutoka mbalimbali hata Afrika waone Simba dabi imechezeka Tanzania, ndicho tulichokifanya. Lakini hatuna changamoto yoyote iliyotokea.